Oh, shalom, salimu kwa jina la Yesu Kristo. Imani inavyoweza ikamwokoa mtu ambaye yupo katika mazingira fulani. Imani inaweza ikawa ni nyenzo katikati ya maji mengi, Mungu akaiangalia imani hiyo akakutoa. Imani unaweza ukawa kwenye shimo refu, Mungu akaiangalia akatuma msaada. Unaweza usiwe unastahili kwa sifa, kwa jina, kwa rangi, kwa cheo, lakini kwa vyovyote vile pia unavyoweza kuwa, imani Mungu akiangalia iliyoko ndani yako anaweza akatuma msaada kuja kukutoa mahali ulipo. Hii ndio habari tujifunze siku ya leo. Tumwangalie mtu mmoja Rahabu, aliyekuwa kahaba. Habari hii inapatikana kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ya pili. Nitasoma Yoshua sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tano, kisha nitaendelea na mstari kuanzia ule wa 8. Maandiko yanasema, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii. Na Yeriko wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake akiitwa Rahabu. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mstari wa 3, mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Fuateni upesi, maana mtawapata. Hiyo ndio hekima aliyotumia Rahabu kuwaficha wapelelezi ambao wametumwa na Yoshua kuipeleleza nchi ya Yeriko, mji ambao kabla hawajaenda Kanaani ilibidi waupite kati, lakini mji huu ulikuwa umefungwa, mtu yoyote na kitu chochote kilikuwa kiingii kwa sababu kubwa ya wana wa Israeli. Yoshua alituma hawa, kama leo tungesema ni maofisa wa usalama katika kitengo cha labda ni usalama wa taifa kwa namna fulani, katika intelijensia, wametumwa hawa kwa ajili ya kuipeleleza ile nchi. Nani amewapokea? Aliyewapokea ni kahaba kwa jina anaitwa Rahabu. Maandiko yanazidi kueleza kuwa taarifa zilifika mara moja kwa mfalme wa nchi ile, na mfalme mara moja akatuma naye maofisa katika serikali yake waende kwa Rahabu wakamwambie awatoe wale watu walioingia katika nyumba yake. Mstari wa 8, tena kabla hawajalala akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Mstari wa 10, maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mlioangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihsani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea ihsani nyumba ya baba yangu. Tena nipeni alama ya uaminifu. Haya ni maneno ambayo hawa wapelelezi wamesikia kutoka kwa mwanamke mmoja ambaye ndiye anapokea. Jaribu kufikiri kitu pamoja nami katika jukumu zito la namna hii ambalo kusema leo kwa lugha ya namna hii, naomba ya kwamba Mungu, tunaomba ututangulie, mkono wako wenye nguvu uende pamoja nasi, naomba utuongoze, tutaingia kwenye huu mji, utulinde, utuhifadhi, lakini pia utufanikishe kuwa Tutapata habari ambazo tunazihitaji kwa kadiri ya uhitaji wetu kwa ajili ya kufanikisha misheni hii muhimu. Tunaomba utupe watu, utuinulie mtu katika nchi hii tunaiendea, ambapo pia usalama wetu Mungu utakuwa ni kipaumbele. Tunaomba ututangulie, tunaomba uende nasi na vyovyote vile ambavyo mtu utaomba. Alafu anaingia kwenye mji, mtu anayewapokea ni Rahabu. Rahabu anayewapokea ni kahaba, ni mtu ambaye shughuli anayoifanya ya kumwingizia kipato na bila shaka pia ambayo alitumia kujenga nyumba yake ambayo ilikuwa kwenye ukingo wa ukuta, kwa sababu anapowashusha wale wapelelezi walipanda wakashuka kwenye ukuta wakawa wako nje. Kwao walikuwa eneo hili bila shaka lilikuwa kama leo, kwa lugha nyepesi tungesema ni eneo ambalo lilikuwa pia la mashuhuri kwa namna fulani. Kwa hiyo kupitia kazi hiyo aliyoifanya ukahaba, ambayo haimpendezi Mungu, ambayo ni dhambi, Rahabu aliweza kuishi. Lakini Rahabu akiishi katika maisha hayo ya ukahaba, moyoni mwake alikuwa na kitu tofauti, imani. Alikuwa na imani. Imani ya Rahabu inamwamini Mungu wa Israeli juu ya uwezo wake, juu ya nguvu zake, licha ya kwamba hakuwa Mungu wake, alikuwa ni Mungu wa Israeli. Yeye Rahabu alikuwa ni mtu wa mataifa huko katika nchi hii ya Yeriko. Anasema aliposikia na waliposikia zile habari juu ya Mungu wa Israeli alizowatendea wana wa Israeli alipowatoa nchi ya Kanaani, jinsi Mungu mkono wake wenye nguvu ulivyowasaidia, jinsi Mungu alivyoigawanya bahari ya Shamu, jinsi Mungu alivyowapigania dhidi ya mfalme Ogu wa Bashani. Akasema moyoni mwao, huyu ndiye Mungu. Kwa hiyo alikuwa akiendelea na ukahaba, lakini Rahabu ndani yake anasema yupo Mungu awezaye kuigawanya hata bahari. Yuko Mungu. Yupo kwenye dhambi ya zinaa na ukahaba aliyokuwa amemfunga, lakini Rahabu ana utambuzi juu ya Mungu. Rahabu anajua yuko Mungu, yuko Mungu wa Israeli. Hakuwa na namna ya kwamba anaweza akajichanga naye awe sehemu ya wana wa Israeli huko, lakini huku huku aliko katika mazingira aliyokuwepo, Rahabu alikuwa anasema yuko Mungu, na Mungu aliiangalia hii imani aliyokuwa nayo Rahabu ya kutambua kwamba Mungu yupo, tena ni Mungu tofauti na wakwetu. Mungu wa kwao ni Mungu wa kweli. Tazama, hata bahari ilifanyika kuwa nchi kavu, ikafanyika kuwa njia. Tazama, wafalme mashuhuri wenye nguvu, wenye uwezo, Mungu wao aliwasaidia hawa wakawapiga. Anasema bila shaka tunaamini kwamba hata nchi hii Mungu amewapenda. Akaenda mbali zaidi akamwambia, ni kwa kuwa nimewatendea hisani ya namna hii, nimewapokea, nimewakarimu, walikula chakula, walilala kwa muda fulani, walipumzika ile nyumba ambayo kazi yake ni mwenye kazi ni kahaba, lakini mwenye imani. Mungu alivyokuwa anaiangalia imani aliyokuwa nayo Rahabu, alikuwa ana mission ya kwamba nitamkomboa huyu. Na Rahabu alikuwa anasema licha ya kwamba nipo katika dhambi hii, lakini najua Mungu yupo. Ni kweli siwezi kujitoa hapa, lakini laiti angekuja huyo Mungu wa Israeli angeweza kunitoa mazingira. Imani ulio nayo, unaweza leo ukawa upo katika mazingira ya maisha ya chini kabisa, katika namna yoyote ya, lakini ninachokuomba na kukusihi kwa neno la Bwana, usiache imani. Kwa imani Mungu aweza kukutoa chini hapa mahali ulipo. Ni kweli leo inaweza ikawa mazingira yako hayafanani na sifa huna, lakini Mungu aliangalia imani ya Rahabu akawatuma wapelelezi ili Si tu kupata taarifa, pamoja na kwamba huyu mpelelezi alikuwa na taarifa muhimu za wao kuweza kujua jinsi ya nchi ile ilivyo kutokana na hali ya mioyo ya watu, lakini pia ilikuwa Mungu anataka kumtoa Rahabu kwenye mazingira yale ambao pia ilikuwa ni sababu ya yeye awe kahaba, kwa sababu nje ya jamii ya kwake asingeenda kuendelea kuwa kahaba. Kwa hiyo anaweza akawa ni mtu mmoja na kunywa pombe. Naweza nikakwambia usiache kwenda kanisani. Mungu ataiangalia imani yako na siku atakutoa kwenye ulevi. Ndiyo, sina maana kwamba uendelee kulewa, lakini ninachokwambia usiache kwenda kanisani. Mungu atakusaidia. Na wewe ambaye unaweza ukawa na biashara ndogo, usiache kumwamini Mungu ya kwamba anaweza akakuinua ukafanikiwa. Ni kweli leo na genge ambalo lina gharimu shilingi 15,000, lakini ndani yako sema yupo Mungu mkubwa aweze kunisaidia, na siku moja naweza nikamiliki biashara ya milioni 20, ya milioni 100 na hata zaidi. Nakwambia, unajua nini? Ipo siku Mungu kwa kumwamini hilo atatuma watu ili waje na watakuwa sababu ya imani iliyo nayo kudhihirika kiuhalisia ya kwamba Mungu unayemwamini ni Mungu anayekutendea. Ni kweli mazingira unayopitia, lakini usiache mazingira hayo yakawa ndiyo yanayoifafanua imani yako. Hapana, endelea kumwamini Mungu, endelea kujitia nguvu kwa ahadi ya neno la Mungu. Yuko Mungu awezaye kunisaidia. Ni kweli leo sina mahali pa kuishi, lakini ninaamini iko siku Mungu atanisaidia, nitajenga nyumba na nitaishi na familia yangu. Ni kweli leo napanga, ila yuko Mungu. Je, wewe hujasikia shuhuda za watu wengine? Kama umesikia ametenda kwa wale, na kwako inawezekana. Mungu hana upendeleo. Mungu hana ujamaa wa watu fulani. Haangalii lugha, haangalii kabila, haangalii sura kama wanadamu angalia. Ikiwa kwa imani Mungu alimwangalia Rahabu na imani yake Mungu akafanya akamwokoa, vivyo hivyo na kwa imani yako pia. Shalom, Mungu akubariki. Usiache kumwamini Mungu, kwa maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Asante, mshirikishe mtu mwingine pia. Kumbuka kulike na kucomment. Asante, bila kusahau kusubscribe. Amen.